Katika hii training ya LEAT, vitu ambavyo tumejifunza ni namna gani ulinzi na usalama wa masuala mazima ya mazingira, lakini hizi jamii zipate kutambua namna gani miradi ya serikali ama migodi, swala nzima la utunzaji wa mazingira na haki zao wanazipataje. Kwa hiyo binafsi naona mashirika mengine tukiwa tunajengewa uwezo sisi kama taasisi za kiraia, hii itatusaidia sana sisi kupeleka elimu katika jamii ambayo tunaifanyia kazi. Mimi nadhani wanajamii na hasa sisi taasisi za kiraia tuwe mstari wa mbele, yani kujua kwamba tuwe na ujasiri wa kusemea yale ambayo yanafanyika, lakini tukemee masuala ya rushwa. Lakini pia serikali itambue kwamba kuna umuhimu wa kutekeleza majukumu yake kwa hawa viongozi ambao wanawaongoza wanajamii. Ushauri wangu, tupatikane watetezi wa mazingira wa kutosha. Sisi ni mabalozi wazuri ambao tutaenda kutekeleza haya ambao tumejifunza ndani ya jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mabalozi wawe kwa wingi na hawa environmental defenders tuwe kwa wingi na tujue tufanye majukumu yetu na tujitolee, yani tuwe wanajamii wazalendo zaidi. Hii itasaidia kupunguza haya matatizo yanayoendelea kwenye masuala mazima ya mazingira.
Mafunzo ya leo nimeshukuru sana LEAT kuja kututoa sehemu mbalimbali Tanzania kwa ajili ya kuangalia changamoto zilizoko katika sehemu za migodi na nchini kwa ujumla kuhusu uharibifu wa mazingira. Na tumeangalia changamoto hizo na nini kifanyike katika kutatua hizo changamoto. Watu wote tumezungumzia mazingira yanavyochafuliwa na migodi na wachimbaji wadogo pamoja na watu wenyewe, watu wa kawaida wanatupa taka ovyo, wanafanya nini, madampo pengine mahali pengine madampo yako mjini. Kwa mfano Tarime dampo liko mjini ambayo linaharibu mazingira na mazingira yake na matokeo yake unakuta watu wanaugua homa ya matumbo kwa sababu ya uchafu uliokithiri. Lakini pia tunaangalia jinsi maji yanavyotiririka kutoka migodini kuingia kwenye mito na athari inapatikana kwa binadamu, wa mifugo, pia inaingia ziwani na samaki wanakufa. Serikali inawajibika kutunza mazingira kwa kushirikiana nani na wananchi. Nini kifanyike? Wawajengee wananchi, uwe ni urafiki kati ya serikali na wananchi. Na wananchi wenyewe, serikali imetunga sheria, lakini sheria hizi sio msafu. Mimi nadhani tukitunga sheria ndogo, jamii yenyewe ikatunga sheria, wakajiwekea masharti, hata wawekezaji wanapokuja lazima sheria wafate sheria ndogo zilizotungwa na jamii ili kuhakikisha kuwa mazingira yanalindwa kwa ajili ya ustawi wa kizazi chetu na kile cha watoto wetu watakaokuja na wajukuu wetu wakuta mazingira safi. Watu wanaziba, wakati mwingine serikali imejenga mitaro, watu wanaweka taka, mitaro inafanya nini? Inaziba. Lazima sheria ifate mkondo wake kuhakikisha mazingira yanakuwa safi. Wawekezaji lazima wabanwe na serikali, wawajibike kutunza mazingira kwa mujibu wa sheria na si vinginevyo.
Kwa siku ya leo tulikuwa tuna mkutano uliofanyikia jijini Dodoma, na mkutano huu ulikuwa na madhumuni pekee ya kuwakutanisha wanaharakati watetezi wa mazingira katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, yakiwemo mashirika mbalimbali pamoja na watu binafsi ambao wana dhumuni la dhati katika kutetea na kuhifadhi mazingira. Pia dhumuni la pili la kufanya mkutano huu siku ya leo hapa Dodoma ni pamoja na kutengeneza coalition ama network ya Environmental Defenders nchini Tanzania, kulink wadau mbalimbali wa mazingira na watetezi wa mazingira, tuone kwa namna gani tukatengeneza network au coalition ambayo itakuwa ina dhumuni na kazi kubwa moja ya kutetea na kulinda mazingira nchini Tanzania. Hivyo tumefanikiwa kwa siku ya leo kutengeneza network ya Environmental Defenders ambao kwa sasa tumeona tuanze na members 10 kutoka kanda mbalimbali za nchini Tanzania, ikiwemo kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya kusini na kanda ya mashariki mwa Tanzania. Kwa malengo yetu naweza nikasema kwamba yametimia zaidi ya 90%, na kwa jinsi nilivyoona mwitikio wa watu kwanza umekuwa ni mkubwa, na tumekutanisha watu ambao wamekuwa na uelewa mkubwa katika sekta ya mazingira na haki za binadamu. Wito wangu kwa wananchi wote Tanzania ni kwamba ishu ya kulinda mazingira ni jukumu na wajibu wa kila Mtanzania kisheria kabisa. Hivyo ninawasihi wananchi wote katika maeneo mbalimbali washikamane, wafanye kazi kwa pamoja katika kutetea mazingira yao na walinde haki yao ya msingi ya kuishi katika mazingira yaliyo safi na salama.